Watu wanafaa leo wavae dancing shoes ni Mheshimiwa Badi na Mheshimiwa Omar Mwinyi sana kwa kazi ambayo inaonekana. Na many, many people can take this na watu wa Mombasa West, kwa sababu baada ya leo hawawezi tena kusota na mambo ya uchukuzi kutoka Mombasa West kuja Island kufanya kazi. Ni jambo kubwa sana. Kwanza ni shilingi 50. You know, the government of Dr. William Ruto has many firsts in the coastal region. Your Excellency, mambo mengi zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa. Sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya ya jimbo la Pwani, si ni kweli? Sasa pendapo wema ulipwa nini? Pendapo wema ulipwa nini? So nataka niwaulize watu wa Mombasa, mnayaona kama mimi ninavyoyaona? Daktari William Ruto anavyotufanyia mnayaona? Na pendapo wema, basi nisalimieni kwa alama yangu tafadhali, nisalimieni kwa alama yangu, nisalimieni namna hii namna hii. Nikisema William nasema two term. Ruto, William Samoei Ruto. Mungu awabariki.
Asante Waziri Joho. So itifaki yote nikizingatia, Your Excellency, allow me to make the official statement on this historic day when we return to Mombasa 130 years after the commissioning of Kilometer Zero on the historic story of the Kenya Railway, which starts here. We'll see the Kilometer Zero later on this morning, Your Excellency. Today we return to this city to write a new chapter in history with the commissioning of the Mombasa Commuter Rail. This is a project, Your Excellency, that demonstrates how transport policy, when implemented to a vision, can transform cities, empowering communities and strengthening Kenya's position as a regional hub. This service, more than local intervention, it is part of a broader strategy to make Kenya a model of integration, modern and sustainable transport. Your Excellency, Kenya transport policy is anchored on integration. We are deliberate, investing in roads, rail and sea infrastructure, not as isolated projects, but as complementary pillars of single national transport.